Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja iliyotolewa na Mheshimiwa Zainabu Katimba kufuatia tuzo aliyoipata Mheshimiwa Rais kwenye kuimarisha au kujenga miundombinu. Lakini nikushukuru na wewe kipekee kwa kutaja jina langu na baada ya kulitaja ukanitamka nikiwa wa mwisho. Matokeo yake nitakachosema hapa ni message nilizotumiwa na wanajimbo wa wilaya ya Muleba, Muleba kwa ujumla, na nyingine nimekurushia wewe. Mheshimiwa Spika, Muleba wanasemaje kwenye tuzo hili? Wanasema jema lolote lililoshindikana katika nchi hii sasa kwa mama litatekelezwa. Hiyo ni Muleba. Jema lolote katika nchi hii, jema lolote lililofikiriwa na likashindikana kutekelezwa, kwa mama litatekelezwa. Mheshimiwa, Muleba ni kubwa, ni kubwa mno. Wanasema Mheshimiwa Rais sio kwamba amejenga barabara, amejenga barabara kule ambako watu hawakufikiria. Ukienda Muleba kule ambako watu hawakufikiria, alipopaona Mjerumani MULEBA kuna barabara. Amejenga barabara katika kata ya Kamachumu na Ruanga kupita Kiara Buramura, ameshuka akaenda chuo cha elimu Katoke, akajenga barabara mpaka Ziwani Kamugaza. Wanasema Muleba Madarena amejenga barabara, wanasema Kiamioru amejenga barabara kwenda Kimea, Kumuliza mpaka Kashebuko amejenga barabara, Kimbugu amejenga barabara, Mheshimiwa Rais amejenga barabara Kakindo mpaka Maziba, amejenga Mayondwe mpaka Bugasha, amejenga Buramura, amejenga Kiamyorwa. Mama anafungua barabara, anakwenda kule ambako watu hawakufikiria. Mheshimiwa amejenga barabara kwenda Ngenge zaidi. Wamenambia mama wanavyosema ni wagandagaza. Wagandagaza maanake nini? Ukimwona mtu analia ukampangusa machozi unaitwa wagandagaza. Anajenga barabara kwenda Rutoro, anajenga barabara kwenye kisiwa cha Bumbire. Mama anafanya mambo tofauti, lakini yale yale yaliyozoeleka. Wananchi wa Muleba na Kagera kwa ujumla wanampongeza na wasema mama, isifike mwezi wa 10 hujafika. Haya matatizo madogo madogo haya ya ardhi yatakuwa yanakuja, uje msherekee, mkumbuke baba wa taifa wakati unazima mwenge. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.